Unatetema mara ngapi wana Zanzibar?
Jamaa, unamjua Simon. Simon kwake hakuna mechi ndogo. Yaani yeye mechi zote anatumia nguvu nyingi sana.
Finali.
Na kwa hiyo upande wetu na tuna wachezaji wazuri. Ni wachezaji ambao wana uzoefu kwenye ligi yetu, pia kila mtu anawajua na sisi tutapambana ndio kubaki na ushindi.
Nataka nifahamu vitu ambavyo unavikubali zaidi ukiingia katika kisiwa hiki cha marashi ya karafuu. Vitu ambavyo unavipenda, your favorite things in Zanzibar.
Vitu ambavyo napenda Zanzibar. Zanzibar ni hii mara pili kuja. Mara ya kwanza nilikuja tu nikacheza Mapinduzi mechi moja nikarudi. Hii ni kwa mara ya pili nimekuja. Na vitu ambavyo napenda Zanzibar kuna tende.
Japo kimoja. Japo kimoja.
Tende.
Tende. Kwa nini tende?
Chakula naipenda.
Okay.
Yeah.
Okay, hebu tuongee na mafans sasa hivi hapa kuelekea mchezo huu.
Nadhani nimeona wamejitokeza kwa wingi na wengine bado wataangalia kwenye TV na mimi nawaomba hivyo wamekuja wengi watusapoti na kumsapoti ndugu yetu, na nadhani watapata burudani nzuri na wataenjoy leo weekend na leo happy birthday yangu, yani itawafurahisha.
Okay.
Fiston ni mara ya pili anakualika Feisal na hii unahudhuria, unamwambia nini pengine kwenye bonanza hili ambalo kuna wachezaji wengi ambao watakuwa sehemu tofauti na wewe?
Mwaka jana sikufanikiwa kuja kwa sababu nilikuwa naenda likizo.
Sio na hiyo. Sio na hiyo.
Nilikuwa naenda likizo Kongo, na mwaka huu nilimwambia kwamba takuwepo kwa sababu ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tumeshirika naye vitu vingi sana, na kama ana jambo kama hii lazima nimsupport, ndio maana nimekuja kumsupport.
Umewashangaza wengi ulivyosema una umri wa miaka 19 Fiston.
Mimi bado mdogo bana. Mimi mdogo. Leo ndio nimetimisha miaka 19 bana.
Wewe na mimi mkubwa.
Oh, dadangu.
Unawaambia nini watu wa Zanzibar leo? Pengine hawakuwahi kushuhudia ukija katika ardhi hii ukicheza. Leo unacheza.
Mimi nawaambia watu wa Zanzibar ambayo hawatafanikiwa kuingia uwanjani na watapata burudani kwenye TV. Yaani kwa sababu sisi tumekuja kuenjoy, tumekuja kumsupport ndugu yetu na kusupport wa mama wenye uzito na watoto, tunawasupport na watapata burudani.
Tetemo vipi? Feisal anasema leo utatetema hapa.
Inshallah.
Burudani.
Lazima wateteme.
Ngapi leo mnamfunga timu 10?
Watafurahi leo.
Kucheza timu moja na Shabalala. Leo nakuwa nayo kwa timu moja.
Ipo hapo leo watu wataenjoy burudani.
Fiston, kwa mara ya kwanza Feisal alivyoweza kutangaza kama utakuwa miongoni mwa wachezaji ambao utaenda kukiunda kikosi cha The Road ambacho kinasimamiwa nake Feisal Salum Abdallah, pengine labda ni hamasa gani kubwa ambayo ilikushawishi na kujiunga nami katika mchezo huu? Ni mategemeo ya watu wengi sana kwamba kutokuwa na uwepo wako katika mchezo huu.
Mimi nadhani unajua Fei ana issue ambayo tunafanya leo ni kusupport watu ambao hawana nguvu, watoto, wazazi, unaelewa. Na kitu ambacho na mimi naweza kuchangia ni kumsupport Fei. Kumsupport, ndio maana nimekuja na tawafurahisha na wataenjoy, na kwa hiyo na sisi tutawasupport hivyo.
Umeona uitikio wa mashabiki wa visiwani Zanzibar umekuwa ni mkubwa zaidi mara baada ya kuona uwepo wako ulipofika visiwani. Hii inakupa nguvu gani?
Haya, wataenjoy kwa sababu wameona wachezaji wao wapendwa wapo wengi sana hapa.